CCM oye!
Oye!
Mama Samia safi!
Safi!
Viva vijana, viva!
Viva!
Aluta!
Continua!
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa ajili ya kutoa pongezi kwa rais wetu mpendwa, rais mashuhuri, mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha zoezi zima la utiaji wa saini wa mikataba mitatu ambayo serikali yetu ya Tanzania imeingia pamoja na kampuni ya DP World itokayo katika nchi ya Falme za Kiarabu. Ndugu waandishi wa habari, tunafahamu ya kwamba kulikuwa na tetesi, kulikuwa na porojo nyingi, kulikuwa na mambo mengi sana yaliongeleka hapo nyuma ya kwamba bandari yetu itaenda kuuzwa, bandari yetu sasa tumebaki yatima, Mama Samia hataweza kufanikisha. Lakini ndugu wananchi, niwahakikishie ya kwamba rais tunaye na tunatamba naye. Mwanamke huyu ni hodari, mwanamke huyu ni madhubuti, pamoja na serikali yake ya awamu ya sita wamefanikiwa na hili jambo limewezekana jana siku ya tarehe 22 mwezi wa 10. Kupitia mkataba huu ambao serikali yetu imeingia pamoja na kampuni ya DP World, wakazi wa Kurasini tunaenda kunufaika na mambo kem kem, tukianza na swala la ajira. Vijana hoye! Wakati wetu sasa ndio huu, kama tulivyoona jana mkurugenzi Mheshimiwa Mbosse aliongea jana kwamba kampuni hii itakapoingia, watu walielezea sana kwamba watu watafukuzwa, wataleta mashine, wataleta nini, lakini niwaondoe hofu kama ambavyo jana tulifuatilia live zoezi zima la utiaji saini, tuliona kwamba mheshimiwa alituambia kampuni hii itabaki na wale ambao tayari walikuwa wameajiriwa, wafanyakazi ambao walikuwa wameajiriwa watabaki na ajira zao, lakini pia kutakuwa na ajira mpya. Hivyo wakazi wa Kurasini ambao ndo tunamiliki bandari hii pamoja na wananchi wa Kitanzania kwa ujumla, tunaenda kunufaika na swala la ajira kwa 100%. Makofi kidogo kwa Mama Samia. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu, tunaona kabisa ya kwamba pato letu la nchi la uchumi linaenda kukua kutoka, tulikuwa tuna matazamio ya kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 26 kufikia 2032. Mama Samia anaenda kutuwezesha, ameenda kutuwezesha na tutalifanikisha hilo. Lakini vile vile tunaona kutakuwa na swala zima la miundombinu, kutakuwa na uboreshaji wa miundombinu. Kama mnavyofahamu, huyu bwana ni mwekezaji mkubwa, anatumia teknolojia kubwa, anatumia miundombinu ambayo kidogo imeshiba. Kwa hiyo tunaamini kupitia mikataba hii mitatu, miundombinu yetu ya bandari yetu inaenda kusimama imara kama ambavyo serikali ya awamu ya sita imesimama imara na inazidi kufanya kazi. Ndugu waandishi wa habari, jambo jingine ambalo ni la muhimu zaidi ambalo tunaenda kuliongea hapa, tunaona kabisa kwamba mikataba hii inaenda kusaidia kukuza au makubaliano haya yanaenda kusaidia kukuza sekta nyingine za ambazo zinaongeza uchumi katika nchi yetu kama sekta za utalii, sekta ya biashara, uchukuzi na sekta mbalimbali ambazo zina nufaika moja kwa moja na mkataba huu ambao serikali yetu imeingia na kampuni ya DP World. Lakini hayo ni machache tu ambayo tunajivunia kwa siku hii ya leo.